Mamen. Kwa mtu ambaye hamuelewi P-Funk, nafikiri inabidi amsome.
Bana, tupo Mziki Mnene Mtwara. Nimepata nafasi ya kukutana na mmoja kati ya watangazaji ambaye mimi binafsi na watangazaji wengi tunajifunza sana kutoka kwake, B Dozen. Kaka salama.
Salama mzee, mambo vipi?
Fresh, hongera kwa kufanya kazi nzuri.
Asante sana, shukran sana.
So far jana umefika Mtwara lakini umewaona wana Mtwara.
Yeah.
Umepiga nao story. Nini ambacho umekiona kwa wana Mtwara ukilinganisha na Mziki Mnene?
Mtwara wanaujua mziki na wanaupenda mziki. Moja kati ya surprise ambao walinifanyia ni mapokezi waliomfanyia Dayo. Unajua Dayo ni msanii mpya sana eh? Lakini walipompokea wakampigia shangwe wakati tunamtambulisha pale, ilikuwa ni kitu poa sana. So tuone baadaye kwenye show itakuwaje. Yeah.
Sawa. Jukwaa la Mziki Mnene limekuwa ni jukwaa la tofauti sana, hasa kuangalia wasanii ambao hawana majina, yani kama kina Dayo tunawajua kupitia TikTok huko YouTube, lakini hawajapata nafasi kwenye majukwaa. EFM umeona kitu gani kupitia Mziki Mnene?
Mbali na sisi kama kituo kurudisha love kwa ambao wanatusikiliza, tunachojaribu kufanya pia ni kuwakuza wasanii kwa sababu future ndio hawa kina Dayo. Kwa hiyo usipowatengeneza sasa hivi, itafika time tutakuwa tumepungukiwa na wasanii kwenye industry ambao wanashindwa kufanya matukio makubwa kama haya. Yeah.
Birthday yako alafu upo mzigoni. Kwanza happy birthday.
Asante sana.
Unajisikiaje kusherehekea birthday yako ukiwa Mtwara? Yeah.
It's all love, it's all love. Since niko na watu ambao na wakubali, nafanya nao kazi na nini. It's all good, it's all good. Nilipoambiwa kwamba yo inabidi ucancel likizo yako kwa sababu kuna mziki mnene, it was okay. Yani tufanye hili kwanza, kazi kwanza, tutasherehekea tu. Yeah man.
Kati ya brandi chache ambazo zimeenda mjini na zimetokea Bongo, by the way ni Born to Shine. Kwanza nakuona Born to Shine kichwani. Hongera kwa brand yako inaenda mbali sana kaka.
Asante sana.
Sasa umewezaje pia kuifikisha mbali kiasi hicho? Imefanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Umewezaje kuifikisha mbali kiasi hicho?
Nafikiri ni kwanza ni ubunifu na heshima kwenye biashara. That's it. And nakupa hii exclusive utanifanyia interview wakati mwingine kuhusiana na Born to Shine.
Okay.
Kuna jambo kubwa sana linakuja kuhusiana nalo. Yeah, man.
Kwa tulisubiri kwa sawa.
Mzisubiri.
Una experience ya muziki by the way, lakini kwenye Mziki Mnene wasanii wa kike watakuwa wachache sana. By the way, msanii Lulu Diva amepita kwenye mikono yako na unafahamu vizuri hilo. So chochote cha kuzungumzia kuhusiana na wasanii wa kike ambao bila shaka wanakata tamaa na nini, hawawezi kupewa support hiyo, chochote cha kuzungumzia kwa sababu wako wachache sasa hivi?
Sio kwamba hatutoi support kwa wasanii wa kike. Wasanii wa kike ni wachache mno kwenye industry. Hata ukiweka ratio yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo sisi tunawapa nafasi kwa jinsi ambavyo inawezekana. Lulu Diva ni star, ni actor. Kwa hiyo yuko kwenye shughuli za acting and unajua situation gani imemtokea, so hataki kujiweka sana kwa mbele za watu. Tuna respect that. Lakini tuko na Snura, yuko Mima, kuna Surprise, Sarafina yupo, yuko Mimi Mars, umeona yuko Angela. So man, hao ndo tumewapata. Labda kama kuna ambaye tumemsahau.
Okay.
Yeah.
Tumewapata na watafanya vizuri sana. By the way watu wamekuwa sasa hivi kuna maneno mengi sana. By the way unaujua mziki toka muda mrefu na naamini Lulu Diva amepita kwako. Nataka kuzungumzia jambo kuhusiana na mamikataba haya wasanii na vitu kama hizo. Stories zinakuwa kwamba wasanii wanabanwa sana hasa wanavyoanza, inafika time mpaka kuna wasanii wanatoka maybe kwenye record label nyingine ni kwa sababu ya wananyonywa. Dozen unafahamu mziki japokuwa haukuwa official kwamba unasema nilikuwa na manage msanii fulani. Kwa nini cha kuzungumzia kuhusiana na wasanii kunyonywa by the way?
Unajua ni ngumu sana kuzungumzia masuala ya mkataba wa mtu. Wewe pia najua una mkataba na watu unaofanya nao kazi, lakini siwezi kujua labda mtu mwingine wa online media nyingine analipwa kiasi gani, ukasema ule ukaona mshahara wake then ukaona kumbe huko wananinyonya. Mkataba ni makubaliano kati ya watu wawili, so inakuwa ni ngumu sana kuizungumzia hii issue kwa sababu haujui mikataba ndani ya hao watu inasemaje. So siwezi kusema mtu ananyonywa wakati mikataba sijaiona, umenielewa? It's really hard kwa kweli, ila mimi nachoamini ni kwamba tuendelee kuwa wamoja, tuitengeneze industry yetu iende mbali zaidi. Hizi misunderstandings ama jinsi watu ambavyo wanafanya sasa hivi huyu na huyu, it's not good for the industry mzee.
Yeah, yani tunarudi hatua nyingine nyuma badala ya kwenda mbele. Okay, kuna sehemu labda umeiona kwenye mkataba haiko sawa, tueleweshane tu. Najua kila mmoja ana namba ya simu ya mwenzake, ampigie simu aongee, fanye kikao. Okay, tufanyaje kuiboresha industry? Lakini pia I don't think kwamba ni sawa let's say nikisema mkataba wako wa kazi na mkataba wako wa kazi leteni tuisome, alafu umenielewa? I don't know man, hii situation ni ngumu sana kudeal nayo, inabidi nikajiandae na show well.
La mwisho, Majani unamfahamu vizuri by the way. Majani moja kati ya producer ya P FUNK of course.
Yeah, P-Funk.
Kuna baadhi ya maneno yanaenda kwake sana mpaka wengine wanasema umefanya nini kwenye industry, na hasa ni kwa sababu tu ya kwamba maybe Majani sijui msanii gani umemfikisha wapi kaenda karudi, na kuna hii kwamba wasanii fulani wanakuwa upande fulani tu, yani hata vituo pia. Zungumzia kwa ufupi kidogo hii business.
P-Funk is a legend. Ni sio heshima kusema hajafanya chochote kwenye industry. Nachojua ni kwamba the young generation, they don't do research kugundua P-Funk alifanya nini, alichange vipi industry. Hatusomi sana. Sisi tuko sana kwenye social media. Unachokisikia kwenye social media ndio unakibebea bango hicho hicho. Lakini ukweli kama unaijua historia ya muziki wetu, huwezi kuacha kumtaja P-Funk. P-Funk amechange sana. Ukimwona mtu kama Aba yuko inspired na P-Funk. Umenielewa? Maproducer wote ambao wako kwenye hii generation ya katikati, P-Funk ndo ambaye amewa inspire na wanazungumza industry ndo, I mean P-Funk ndo amechange sound, amefanya mziki ukawa kwenye my man. Kwa mtu ambaye hamuelewi P-Funk, nafikiri inabidi amsome. Yeah. Na kuhusu media, nafikiri haya mambo yameanza kuisha, na kama unafuatilia vizuri, miaka hii miwili mambo yamebadilika sana. Ndio maana unazisikia nyimbo za wasanii wote karibu vituo vyote vya radio. Umeshanielewa? So it's a good thing kwa sababu tunafanya kwa ajili ya industry, hatufanyi kwa ajili ya mtu mmoja. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna umoja wa wasanii hawa wadogo wanaokua. Hawa ndio wataichange industry, ndio wataleta hela nyingi, na hawa ndio utawasikia wameenda kufanya mashow huko kwenye ma O2 Arena wanajaza. Niamini mimi.
Okay.
Yeah.
Shukrani kwa time yako brother.
Haina noma.
Happy birthday once again.
Asante sana mzee.
Umetisha sana. Bana, I hope.